Una staili mpya sasa hivi ya vibuyu.
Na mimi Bwana, yani na vibuyu hapa, hii inaitwa jacket waterproof.
Maombi yangu kanikimbia, kanikimbia kanikimbia.
Watoto muda kiliroga ina bumps narudi kwao. Na hapa nachungulia tu watoto wa Mudi na waona wanapokunywa juisi bunju kule.
Naomba nikutane naye kwenye hili kombe, akimbie tena nione.
Wanavyosanda kwenye gemu. Na niwaambie watoto wa Mudi, kukimbia sio dawa, dawa kuja kumalizana.
Maombi yangu, nataka nione nikikutana naye tena na hili kombe akimbia.
Maana ile tarehe 8 mimi nilikuwa mwenyeji. Mechi ya kwanza nilikuwa mwenyeji, nikamdunda pale.
Kule kanikimbia, naomba na huku anikimbie tena.
Sasa mechi kwa mwenyeji tuje tumalizane. Mtoto wa Mudi kasanda kanikimbia. Sasa dawa sio kukimbia, dawa kuja kumalizana.
Mimi nina timu, mimi nina watu, mimi nina wachezaji ambao yeye hana na hawezi kuwapata.
Sasa tumemwona jana kacheza na TMA. Sasa anajaribu kupiga kelele, amefichama kwenye shamba la karanga.
Kocha namsubiria, hana watu wa mpira kwenye kikosi chake.
Sasa ukiangalia hiyo TMA ambayo amekuja kupiga kelele jana hapa, ukiangalia TMA hata ukigoogle sasa hivi, hata kwenye championship ioni.
Mimi na watu wa mpira, nina viongozi wa mpira na ndio maana tunatamba kupata kombe.
Yaani labda uende kwenye timu za serikali za mitaa ndio unaiona.
Sijui unanielewa brother? Kwa hiyo namtamani nikutane naye kwenye kombe.
Sasa mimi najiuliza Mchaga na mpira wapi na wapi?
Namtamani.
Na TFF analibeba lile toto. Nani juzi juzi hapa kuingia hatua 32 alicheza na timu kutoka Moshi kule. Haya, leo jana kacheza na TMA kutoka Moshi ndani ya Arusha. Haya, tunaona tena hii hatua 16 tumemwona yupo anacheza na timu kutoka Korogwe huko. Yeye unaona jinsi gani kwamba timu anazocheza nazo mtoto Mudi ni mbovu kweli kweli. Sasa tunaona nana anaamua kwenda kufichama kwenye mashamba ya karanga. Kwa hiyo nimwambie mtoto wa Mudi, wazungu wanakwambia no street no surrender, hakuna kusanda. Mtoto Mudi kasanda pale. Sasa nimwambie mtoto wa Mudi kwenye ligi 10 najua tushamalizana. Niwe siwezi kukutana naye tena. Labda mtoto wa Mudi namtamani sasa kwenye FA.
Mmemalizana vipi Utopolo?
Kwenye ligi kuu.
Wakati bodi ya ligi wamesema watapanga tarehe ya mechi nyingine.
Kwenye nini? Kwenye nini?
Mechi nyingine dabi irudiwe.
Kaka, sheria ziko wazi. Watuambie sheria walioibadilisha TFF na bodi ya ligi. Labda niwatajie sheria walioitunga wao wenyewe kwa mwaka gani na vifungu gani alivitaja. Sheria ya mwaka 1958 ibara 38 kifungo nyuyo akaweka pale kwamba kama mwenyeji utafika uwanjani alafu mgeni wako akashindwa kufika uwanjani, sheria ya mwaka 68 kibara 38 kifungu nyuyo inasema alofika uwanjani apewe pointi 3 na magoli 5. Kwa sababu sasa hivi mimi sifungi goli 3 wala 2. Sasa hivi nipo kwenye 6 ama 5. Kwa hiyo niwaambie bodi ya ligi, wahe, tunakwambia hii mechi bora wapange tarehe ndio tusogwi. Yaani kwamba mmeweza kipanga tarehe nyingine hatuendi. Ndio kwa nini sasa?
Lakini barua ilishaandika kwamba kusema kwamba nyinyi ndio mmemzuia uwanjani.
Yaani mtoto wa Mudi, sisi tumezingatia visharti na vigezo kuzingatiwa. Mpira miguu na sheria zake na kanuni zake. Mtoto wa Mudi kwenye mechi ambao anataja kwamba tumemzuia kwenda kufanya mazoezi tarehe 7, mtoto wa Mudi tulimpa option. Maana alikuja na gari mbili. Gari ya kwanza ilikuwa ya klabu, tunaijua hiyo. Gari ya pili wamekitoa kimbinyiko kutoka Mbezi BM. Sasa kwenye BM kulikuwa kuna wazee mle na bibibi. Sasa mbaya zaidi walipakia mbuzi. Sasa mbuzi kakunja 4 kwenye siti, tukaona wanaenda kuanga hawa. Na ndio maana sisi tukawapa option ya kwanza. Option ya kwanza ingie gari ya klabu, BM ibaki, wakakataa. Tukamwambia BM ingie, gari ya klabu ibaki, wakakataa. Tukamwambia hapa muingie tena mbuzi wewe, kuna malisho pale taifa pale. Cha pili, mtoto wa Mudi, bodi ya ligi wenyewe wamejiridhisha. Mtoto wa Mudi kavamia uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 7, hakutoa taarifa kwamba anakwenda kufanya mazoezi. Hakutoa taarifa kwenye bodi ya ligi, hakutoa taarifa kwa mimi mwenyeji, si mimi wana si. Hakutoa taarifa kwa meneja wa uwanja. Yeye kavamia tu kama mwizi. Kwa hiyo ulitaka mimi nifanye? Na sheria ziko wazi ndani ya ibara 38 kifungu 4 inasema kama mchezo kesho mwenyeji wa mchezo ule anakabidhiwa uwanja. Kwa tarehe 7 ule uwanja ulikuwa mikononi mwangu. Itakuwa nipe taarifa, huwezi kuja kienyeji yenyeji. Mtoto wa Mudi anashindwa kukubali kwamba kwenye kambi yake kulikuwa kuna kina Debora wengi majeruhi. Mbona hakubali tu kina Debora walikuwa wanaumwa wengi pale, lakini hataki kukubali. Mwisho wa siku anapitama kwenye shamba la karanga. Tumemwona Halali kule jana kasanda, si juzi kasanda kule. Mwisho wa siku ikawaje sheria ikafuata mkondo wake kwamba wewe hujafika uwanjani, huyo alofika uwanjani anachukua pointi 3. Kwa hiyo sasa hata huko wasitaki kuzunguka kwenye viwambaza, watugee pointi 3 na magoli 5 basi. Mtoto wa Mudi nako muhitaji zaidi kwenye FA, kwenye ligi kuu kule nimeshamalizana naye sasa hivi mimi siko na
Mpinzani wako anasema kwamba sio kwamba wewe amekuogopa, ila ni kwamba tu umemletea ukitimba katika uwanja, ndio maana ameshindwa kuja kutokea uwanjani siku ya mechi.
Kwani mtoto wa Mudi uwanja Benjamin Mkapa na ugeni nao ndugu zanguni? Jamani, tena ule uwanja atakuwa mimi ndo nilie, kwa sababu mimi kukanyaga Benjamin Mkapa mara mwisho ilikuwa mechi dhidi ya MC Alger. Taja hiyo mechi ilikuwa tarehe ngapi mwezi gani? Tena mimi ndo na muda mrefu kweli sijakanyaga pale. Ndio nakuja kukanyaga tarehe 8. Mechi ya mwisho kukanyaga Benjamin Mkapa dhidi ya MC Alger. Mtoto wa Mudi juzi tu ametoka kucheza na shoga yake Azam mfunga madishi pale. Uongo ndugu zanguni? Kwani na ugeni na uwanja Benjamin Mkapa? Tuambie bodi ya ligi wasiatake kumung'unya maneno. Sisi tuambie hii mechi hatuendi kucheza. Sisi tunachoangalia sasa hivi mpaka michezo sisi kwenye ligi kuu pamoja na FA, sisi tumeelewana.
Kwa mzee Utopolo mtakuwa tayari kupokonywa alama 3.
Nani tunakwenda kwenye sheria.
Simba apewe alama
Mtoto anapewa kwa kigezo gani? Ndio maana nimekuambia tutakwenda kwenye sheria waitunga wao wenyewe. Mimi niliingiza timu uwanjani ikafanya warm up, nikavaa na jezi za kuchezea mpira.
Lakini wanasema timu yako uliingiza uwanjani haijakaguliwa na hakuwa na viongozi wowote wa maafisa wa mechi ile.
Na hapo hapo uwanja Benjamin Mkapa sisi sio wa kwetu. Kuna mtu anakaa na funguo. Klabu ya Yanga iliingia kwenye picha, ikuingia, waliingilia wapi? Walipaa mbinguni au? Twende hapo hapo. Geti alifungua nani? Mpaka Yanga kaingia kwenye pichi, wakaenda kufanya warm up. Alofungua mlango amejiridhisha kwamba Yanga ana haki zote za kuingia kwenda kufanya warm up, si vinginevyo. Sisi tunamiliki ule uwanja. Ungekuwa uwanja wa kwetu, tungesema funguo tunazo sisi, kwa ni rahisi kuingia. Kwa hiyo Yanga aliingia uwanjani, alofungua geti kajiridhisha kwamba Yanga amezingatia sheria na vigezo kuzingatiwa. Kwa hiyo ilipaswa Yanga kuingia, kaingia kafanya warm up, ambaye hajaja watugee pointi 3 na magoli 5, si vinginevyo.
Mchezo ulisimamiwa na mwamuzi gani, mzee Utopolo?
Hatuongei tena sisi.
Mzee Utopolo, huoni kama sasa kuna haja ya timu hizi kuwa na viwanja vya nyumbani kwa maana kuepuka migongano kama hii?
Kwani uwanja Benjamin Mkapa ni wa nani? Uwanja Benjamin Mkapa sio Azamu, sio mtoto wa Mudi, sio kwangu, ni wa serikali. Na serikali haina mtu mmoja mmoja, wale wote ni wanaye, si nielewana sije? Kwa hiyo Azam mtoto wake, mimi mtoto wake, mtoto wa Mudi mtoto wake. Kwa hiyo sasa haina haja ya kusema kila mmoja awe na viwanja. Hivi kwa mfano leo tungekuwa matajiri, nani atamtuma mwenzie? Si nielewana hivi, unanielewa? Maana mimi nazungumza hapa, lazima tuwe tunaelewana. Hivi wote tuwe matajiri, nani atamtuma mwenzie? Kwa hiyo serikali na kiwanja. Kwa timu hizi zote tunakwenda kucheza uwanja Benjamin Mkapa, sio tunaelewana sije? Na ndio maana ile inaitwa makusanyiko, sio tunaelewana ya watu. Kwa hiyo sasa hapa kinachotakiwa sasa sheria tu zifuatwe.